Jiuliza Baba Levo, hii ni gari yako ya ndo ya tano ama ni ya nne?
Hii ni gari yangu ya tano. Nina gari nne.
Hizo zingine ni gari gani?
Nina Mitsubishi mbili zinafanana zote ni Outlander, lakini nina Wish au sio bana, na nina Crown. Kwa hiyo hii inakuwa ni gari ya tano.
Na unawaponda sana machawa wenzio. Ni kwa nini? Hata juzi tumeona umepata balozi.
Hawana hela. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawana hela. Na wapeni tu exclusive hapa. Sawa. Kuna chawa mmoja anajenga nyumba hapo Kigamboni. Hata itambulisha muda sio mrefu. Anajenga gorofa moja ambayo kiuhalisia kwangu mimi kile kigorofa ndo nakitumia kwa mafundi wangu kuhifadhia vifaa. Hata izindua hapa atakuwa na mbwembwe kama za Msechu. Lakini ninachofurahia bwana Mwijaku atakuwa amemzidi Peter Msechu. Kwa sababu Msechu nyumba yake ni ya chini, yeye atakuwa mjenga gorofa moja. Baada ya hapo sasa mtakuja kwangu kuonyeshwa nyumba ya chawa tajiri inatakiwa iweje. Muda sio mrefu atazindua hapo. Ataifanya mbwembwe na kila kitu. Nitamuonyesha kwamba mdogo wangu wewe kwangu bado tulia. Au sio bwana? Na yule mzee wa binzari nyingi na yeye tumempromote naye anakuja anapata hii biashara. Mimi nimewasaidia watu wengi. Natakiwa nipate tuzo yoyote ya kuwasaidia watu ambao walikuwa wanazurura zurura, wamebadilika sasa hivi wanakuwa wanapata fedha. Au sio bwana? So that is. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishia 100% hakuna chawa yoyote katika nchi hii anaweza kuwa na hela kunifikia. Hayupo.
Uliona juzi Simba amesema amepoteza bilioni 4, lakini Harmonize wakati yuko Kenya amesema na yeye kapoteza bilioni 4 na bilioni 7, yes. Na alikuwa na lengo la kufungua media, akasema hizo ndo kapoteza, na media ilikuwa ni Wasafi. Wewe ndo mfanyakazi wa Wasafi. Kwanza tuambie, imeanza issue za wasanii kupoteza bilioni bilioni.
Yes.
Hizi ni kweli au zimekuwa propaganda?
Kwanza tunampa pole sana Harmonize kwa kupoteza bilioni 7, na kama alikuwa anataka kufungua Wasafi aendelee na hiyo process nyingine, atafute zingine. Diamond Platnumz amepoteza bilioni 4 kwa ajili ya kununua private jet, na tunaona ni mtu ambaye anapanda ma private jet, anaendelea na kwa kukodisha. So tunaona ni mtu kweli alitakiwa kununua private jet kwa sababu tunaona anatumia hela nyingi kuweza kupanda. Na nataka niwaambie wasanii, nawapa onyo wasanii wote wa Tanzania, maji anayowapeleka Diamond Platnumz ni maji marefu. Kuweni makini. Maji haya ya kukodisha private jet, kwa mwezi unakodisha mara mbili mara tatu, unalipa zaidi ya milioni 100 na kitu. Ukiyafata bwana Harmonize utafilisika, ukiyafata Vanny Boy utafilisika, ukiyafata Marioo utafilisika. Huyu mtu Mungu ashamjalia, ashampa riziki kubwa. Mnabidi mumrespect ili mwisho wa siku myapate matunda kutoka kwake. Au sio bwana? Leo hii unamwona Diamond Platnumz amepoteza bilioni 4, lakini bado anaweza kunipa mimi hela ya mambo makubwa. Amechukua tuzo mbili, amechukua tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki, amechukua tuzo ya msanii bora Afrika mbele ya Asake, mbele ya Burna Boy. Mnajifanya kama msemi, mnaenda kuzungumza mambo ya bilioni 7 za uongo. Waongo wakubwa. Msinichafulie nanili yangu wewe.
Baba Levo, tumeona leo umeposti, umesema msanii wako wa kike, umetoa onyo kwa wasanii wa kike wote Tanzania, Nandy, Zuchu, Fina na nani.
Yeah.
Umesema ni balaa, waikae makini.
Yeah.
Sasa tuambie, huo msanii wako ni wa vipi baba, Rihanna au Beyonce?
Kwanza naomba niwaambie, wala sitanii, na naomba tu niwaambie ndugu waandishi wa habari, sina utani kwenye hili. Msanii yoyote wa kike kuanzia sasa hivi, kuanzia wote wa level ya juu mpaka wale ambao ni chipukizi, kuanzia Zuchu, maana Zuchu ndio msanii namba 1 sasa hivi Tanzania. Nandy au sio bana, Fina, sijui Ruby, sijui nani, wanatakiwa kuwa makini zaidi kwa ingizo hili jipya la msanii anaitwa Colin ambaye soon nitamtambulisha kabla msanii wa Diamond hajatambulishwa. Nataka nimtambulishe, na ikiwezekana kama msanii wa Diamond ni mwanaume, niwaunganishe wawe wapenzi. Wawe wapenzi ili kupitia promo ya Diamond na msanii wangu waende. Hiyo ni kweli. Sasa unanipangia. Msanii ni wangu. Nitahakikisha natengeneza mazingira msanii wa Diamond na msanii wangu wakutane, wawe wapenzi ili watrendi kwa pamoja, waondoke. Tutegemee promo ya Diamond iende na msanii wake na mpenzi wake, na mimi nikiwa momo chao tunaondoka.
Kama msanii wako akawa hana upepo wa kutrendi itakuwaje?
Nani atakosaje upepo?
Msanii wako.
Msanii wa Diamond atakuwa
Au kama labda msanii wa Diamond wa kike.
Atakuwa shoga yake, mashogoroti watakuwa ni watu wa kuchamba umbea na kila kitu.
Kuuliza Baba Levo, unawezaje kupata endorsement na huna management? Yaani hawajawahi kuona ukitangaza management. Hawa ndo watu wana.
Na ni kweli watu wengi wanasema management yangu ni mimi mwenyewe, nimekuwa nikipatanisha lakini inachosha kidogo. So soon nitatambulisha kampuni yangu mpya ambayo itaweza kuwa manage mpaka hao machawa wengine watakuwa wako humo ndani kwa ajili ya kufanya promotion.
Unaonaje ukimtumia Oscar Oscar akawa manager wako?
Niende kamchukue mlevi yule. Hivi una akili Oscar Oscar ndio awe manager yangu mimi? Mtu anakunywa mapombe kuna muda anakaa mpaka.